Ndiye askofu mkuu wa kanisa la ABC. Pia kwa Mheshimiwa Dr. Stephen Kalonzo Musyoka na wote ambao wameambatana nao. Mtu akichelewa huwa anakuwa hana mengi ya kusema, lakini nimekuja kuomboleza na familia hii tunapomzika shujaa mkubwa kama huyu mzee Konzolo. Konzolo nilimjua nikiwa mdogo wakati kuwa tunasomea Mombasa. Alikuja kwa familia, extended family yetu, wakiwa wamekuja kuchukua msichana mmoja huko, na yeye ndiye alikuwa mzee. That's when I knew him. Na niseme ya kwamba kwa maisha ambayo nimeona ya mzee huyu ambaye tunampumzisha leo, ni mwanasiasa ambaye anafaa kuigwa sana. Hatutaongea mengi, lakini niseme ya kwamba ni kioo ambacho Mungu alitupatia kuweza kukiangalia na kuishi kama huyu mzee. Mwanasiasa ambaye alikuwa na hekima nyingi, hakuwa mchokozi, ambaye alikuwa anaona mbele na alipenda watu wake. Tunapomwangalia tukiona kwamba amelala, tunaombea familia yake, kwa maana mama pia aliweza kulala. Tunaombea familia yake pia ikaweze kushikilia jina la mzee huyu, ya kwamba legacy ambayo amewacha tusije tukasahau. It is a sacrifice, na ni lazima watu waendelee na kupenda familia hiyo kama vile mzee anavyopendwa na jinsi ambavyo amesindikizwa. Nimalize na kusema ya kwamba mzee huyu alipoenda retire hakuwa na mambo mengi ama kusumbua wale ambao walikuwa katika viti, lakini alitulia na alikuwa ni mshauri mkuu. Na niseme Wakamba maito, naomba tukachukue kura kwa wingi nikimaliza. Kwa maana kama tunataka kiti ya upresident ni lazima tuchukue kura kwa wingi, mdomo mwingi hautasaidia. Mheshimiwa Kalonzo anataka kura zetu. Na ndipo tabia kana Kenya yeso koma ondo akamba malanitie. Thank you.
Let me finish up. Thank you, Mama County, for those good words. Two things. One is we appreciate the national government presence led by Waziri Dr. Alfred Mutua and the PS Mueke, and equally appreciate the county government led by His Excellency Governor Mutula Jr. And Pope, with your clergy, we have all these three united members plus others who are not here. Give them prayers. God hears. We need to be with them. All.